Basi tunashukuru kwa sababu ya ujumbe maalum ambao natoka kuwa nao. Kwa hivyo tungependa tupeane pia nafasi ya maswali. Huenda kuna mtu angependa kuuliza au kutaka kujua baadhi ya mambo fulani. Jana kulikuwa na ndugu mmoja baada ya katika Wasabato Under General Conference, na nimemwona kwa around, na mhitaji hapo kwa kiti. Bwana Machuka, karibia kiti ili tuweze kusikiliza hoja zako, maana sisi tumeamrishwa. Wafilipi 1 mstari wa 20 na anza mstari wa 28. Sikiliza vile maandiko yanatuelekeza.
Wafilipi 1
28.
28. Msemo mwingine sema, wala hamuogopi adui zenu
Wala hatufai kuogopa adui zetu kiimani katika neno lolote,
katika neno lolote, kwani ishara madhubuti ya kupotea.
maana wakati tunasimamisha hoja mbele za maadui kiimani, yani wale watu ambao tunahitilafiana kiimani, tunaposimamisha hoja zetu hatufai kuogopa kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Twende.
Bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu,
Bali kwetu sisi kwao inakuwa ni kupotea wakati wanashindwa kutetea hoja. Sisi inakuwa ni ishara ya wokovu. Twende.
huo utokao kwa Mungu, kwa maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu,
Aha. Aha. Sawa. Tukiwa na mashindano yale yale tuliyoyaona kwa nani?
kwa Filipi.
Paulo. Filipi ni mji. Paulo anaandika kitabu cha Filipi kwa kanisa la Wafilipi, mji. Haya, kwa hivyo maandiko iko wazi, mjadala unakubaliwa kulingana na maandiko. Hakuna mahali tumekatazwa tusifanye mjadala, hakuna. Biblia imejaa na mjadala. Kwa hivyo ukiona kana kwamba tunaona tunaingilia imani yako na huenda unaweza ukajitetea, usinung'unike ukiwa pembeni. Unakaribia, tunakupa nafasi, unajenga hoja zako, tunakusikiliza, kisha baadaye tunarudi kwenye vitabu vinavyotuweka sawa. Haya, mpe chombo. Hujambo?
Si jambo mwalimu.
Haya, mimi naitwa Mwalimu Tornado kutoka katika kanisa la Old SDA. Na wewe?
Mimi naitwa Wilson kutoka SDA, Seventh Day Adventist Church.
Under General Conference, sawa?
Ndio hiyo, bila kuogopa.
Oh, sawa.
Sawa.
Hoja gani ambayo uko nayo jioni ya leo?
Okay, mwalimu, nilikuwa nataka tujadiliane na wao pamba tu pamba kuhusu Trinity.
Kuhusu utatu.
Kwa sababu wao unasema Yesu sio Mungu na sisi tunasema Yesu ni Mungu.
Hiyo ndio utatu. Unaelewa maana ya utatu ni nini? Unaweza kutusaidia maana ya utatu vile wewe unaelewa?
Okay, sasa ungeacha basi nifunze hiyo utatu.
Ukiwa tu hapo, maana si uko na mic, uko na mic.
Sasa kwa nini mwalimu unaniogopa? Nisifunze na wewe ufunze?
Ningekuogopa singekuita. Ndio maana nimekupa nafasi.
Okay, sio wewe umeniita kwa sababu hata mimi nimekulazimisha nikuje.
Ah, unaweza nilazimisha nikatae, maana mkutano ni wangu, lakini nimekuita ukuje, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo tii tu masharti yenye iko.
Nitakwambia.
Pia ukikaa pale nikikupa nafasi unajibu tu kenye unaelewa.
Lakini mwalimu, lakini
Maana unaelewa mikutano hii tunapea watu wanao kwa ufupi, eh? Wacha nikusaidie Bwana Machuka. Wewe ni mwanafunzi wangu, sawa?
mwalimu, tunasaidiana.
Sikiliza, wewe ni mwanafunzi wangu, hujafika kiwango cha kufanya debate na mimi kwa ufupi.
Yes. Sema. Haya,
Sasa uliza tu maswali. Nimekupa tu nafasi uulize.
ungenipea basi nielezee nione kama sitafika.
Ndio maana nimekupatia. Haya, elezea.
Kwa sababu mwalimu ukisema sitafika kiwango yako na wewe mwenyewe na wewe mwenyewe
Naomba uelezee. Usiende kwa mambo mengi. Nimekupa chombo uelezee imani yako. Nini maana ya utatu? Simple and clear.
siongeaje basi nielezee ndio ujue uwe kwa kiwango yako.
Nimekupa nafasi, eleza.
Sasa wewe unataka nieleze lakini hutaki nisimame hapo nifunze.
Why?
Oh, kwa hivyo wewe unataka tatizo lako ni kusema tu hapa. Haya, simama hapa dakika 10.
1 2. 1 2. Msishangae, huyu mwalimu tumekaa na yeye na tumelelewa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini akajitenga akaenda kando. Ndio naona hataki tuende mwadala na yeye. Sawa mwalimu, tutaenda na wewe pamba tu pamba, usiogope. Msomaji, kwa sababu kuna mwalimu ametoka hapa, nimesikia akisema ya kwamba kuna wengine wameanguka, lakini hajui yeye ameanguka.
Naam.
Nipe Ezekieli 5:1.
Kitabu ni cha Ezekieli 5:1.
Teremka.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Safi.
Ezekieli 5:1.
Haya.
Nawe mwanadamu, ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie, ukaipitisha juu ya kichwa chako na ndevu zako, na ndevu zako.
Naye mwanadamu, ujipatie upanga mkali Teremka. Ujipatie, apitishe kwa kichwa na ndevu zake. Yeye mwalimu ametoka hapa akasema wengine wanashuka, yeye ananyoa kwa kinyonzi, lakini kwa nywele anaacha ndefu. Hiyo ni swali la kwake. Mwalimu, nipe Tito 2, Tito 3:2.
Kitabu ni cha Tito
3:2. Twende vitu.
Tito 3:2.
Tito 3:2, teremka. Na mwalimu, enda vile ulikuwa unaenda, usikuwe na sita sita, unajua wewe uko na roho nyingine. Teremka. Mwalimu, hujui mahali Tito iko?
Kidogo tu mwalimu. Tito 3:2 inasema hivi.
Inasema
Kitabu ni cha Tito.
Mwalimu, vile umetembea na watu.
3:2 inasema, wasimtukane mtu yeyote,
Inasema wasimtukane mtu yeyote, wasiwe mkomvi, wala mema,
wasiwe wagomvi, wala wema, wakionyesha upole wote
wakionyesha upole wote, ndio
kwa watu wote.
Rudia andiko.
Inasema, wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wala wema, wakionyesha upole wowote wa watu wote.
Inasema wasimtukane mtu yeyote, wasiwe mgomvi, wala wema, wakionyesha upole wowote wa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Maana hapo zamani sisi nasi
Na hapo zamani na sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa,
tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiisha katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana.
Ehe. Ehe.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu.
Yes. Umesikia andiko liko kwako. Usikuwe na uamuzi wa Mungu. Mtu wa Mungu anakuwa mpole wakati unapohubiri Injili. Wacha kutukana watu, wacha leta watu, kwa sababu hata ndio Korani inasema waite watu katika mora iliyo dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati unapoita watu, waite kwa upole na uzuri. Enda hiyo hiyo 3:11. Sasa nianze kusimamisha imada.
Tito 3:11 inasema, ukijua ya kuwa mtu huyo amepotoka,
Tito 3:11. Inasema ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka, tena atenda dhambi,
tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yake yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe amejihukumu yeye mwenyewe. Kwa hivyo anachoona mtu anatukana mtu, na Biblia inasema usitukane mtu. Kwa hivyo huyo mtu amejihukumu yeye mwenyewe. Kwa hivyo tuanze tuingie kwa mada.
Naam.
Mada ni je, utatu.
Trinity.
Why? Trinity. Wacha nisimamishe Trinity yangu. Ndio sasa mwalimu atakapokuja nyuma yangu, haya nitamusikia na wewe mapita anapopita. Nipa Warumi 1:21.
Kitabu ni cha Warumi 1
21, enda haraka mwalimu.
Warumi 1:21.
Inasema inasema aje?
Pumzi ya Mungu inasema, kwa sababu walipomjua Mungu
Kwa sababu walipomjua Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
hawakumtukuza.
Wala kumshukuru,
Wala kumshukuru Yesu,
bali walipotea katika uzushi wao,
bali walipotea katika uzushi yao,
na mioyo yao yenye ujinga ukatia giza.
na mioyo yao yenye ujinga kabisa. Huyo ni andiko linasema, wakati walipomjua Yesu hawakumtukuza kama Mungu, bali walipotea katika uzushi wao. Ndio hawa nimewatafuta sana. Nipe Yeremia 1:1. Yeremia 1:7.
Yeremia 1:7.
Niteremka.
Pumzi ya Mungu inasema, lakini Bwana akaniambia,
Inasemaje? Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu atakaye kutafuta,
maana utakwenda kwa kila mtu, hao watu wenye nawatafuta, nawe utasema
nawe utasema kila neno litakalo kuamuru.
nayo neno ambayo nitakao kuamuru.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe,
Usiogope kwa sababu maana ya hao watu wanatoa maandiko mengi, mnafikiri wanajua.
asema Bwana.
Asema Bwana.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake.
Achia hapo. Nipe sasa, nataka kuingia kwa mada. Na kama mwenye ananifuatilia, nifuatilie naingia kwa mada. Nipe Mwanzo 1:27. Mwanzo 1, Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7.
Teremka.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu, huyo ni Bwana Yesu, akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akamupumzia pumzi ya hai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Ndio naona tunasimama tukisema Yesu ni muumbaji na Yesu ni Mungu. Watu wote kusema, kwa sababu hao wenzangu wamekuja kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Umeishia hapo, full stop. Sasa tuende nipe Yeremia 23:23. Teremka vitu baba.
Kitabu ni cha Yeremia 23:23.
Kitabu na cha Yeremia 23:23.
Pumzi ya Mungu inasema, mimi ni Mungu aliye karibu,
Pumzi ya Mungu inasema mimi ni Mungu. Huyu ni Yesu anasema mimi ni Mungu niliye karibu nawe, asema Bwana.
asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Mimi sio Mungu aliye mbali.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri?
Je, mtu atajificha hata wasimo Mungu Bwana Yesu asimuone?
Asema Bwana.
Asema huyu Bwana.
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Je, mbingu na nchi hazikujaa nani?
Asema Bwana.
Asema Bwana. Huyu ni Yesu anasema mimi Yesu nilikuumba na ni mimi Yesu ni Mungu. Utaona Yeremia 10:10.
Kitabu ni cha Yeremia 10:10.
Teremka baba.
Pumzi ya Mungu inatuambia hivi, Yeremia 10:10, kwa milio nitalia na kulalama.
Inasema aje? Yeremia 10:10. Teremka Yeremia 10:10.
Yeremia 10:10, samahani mwalimu.
Teremka.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Bwana ndiye Mungu wa kweli.
ndiye Mungu aliye hai,
Yesu ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka.
Huyu ni Yesu anaongea, lakini wana wengine wanakuja nyuma yangu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu peke yake, na Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu aliye hai. Sasa wewe unapinga Mungu ama unapinga Biblia? Mwalimu, nipe Isaya 6:9.
Naam. Isaya 9:6.
Teremka.
Isaya 9:6 inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Inasema aje? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake huyu Yesu.
naye ataitwa jina lake
Naye huyu Yesu ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Baba wa milele.
Na Yesu ni nani? Na nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu anasema mimi ni mwana, ni baba wa milele.
Yesu ni mwana wa Mungu, Baba wa milele.
Ubarikiwe, tukiana na wewe hivyo hivyo, nitakubatiza na nitakupeleka kanisani. Nipe Psalms 113. Ukuwe haraka kwa sababu time.
Zaburi 113
113:5.
113:5 inasema, ni nani aliye mfano wa Bwana?
Teremka. Ni nani aliye mfano wa Bwana?
Mungu wetu aketie juu,
Mungu huyu wetu aliyeketi juu
anyenyekeaye kutazama
anaangalia, ananyenyekea kutoka
Mbinguni na duniani.
Mbinguni na duniani.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini.
Teremka.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kupandisha maskini kutoka jaani.
Ehe. Yes.
Amketisha pamoja na wakuu.
Asante mwalimu, naona ni kama unaelekea kuchoka. Nipe wa Maombolezo. Unajua mwalimu, na wewe ni kama anaelekea kuchoka msomaji.
Naam.
Kwa neutral. Usitegemee upande wowote, kwa neutral. Safi.
Maombolezo.
Maombolezo 5:19. Kwa sababu wanaona msomaji nao ni baraa ya kufungua.
Maombolezo 5.
Maombolezo 5:19.
Maombolezo 5:19.
Maombolezo 5:19.
Inasema, wewe Bwana unadumu milele.
Inasema, wewe Bwana Unadumu milele.
Kiti chako cha enzi ni tangu kisasi hata kisasi.
Kiti chako cha mbinguni ama kiti chako cha enzi ni cha milele.
Ni tangu kisasi hata kisasi.
Wewe tangu kisasi hata kisasi. Kiti cha Mungu ni cha gani?
Kisasi hata kisasi.
Ni cha milele. Msomaji, ni kama umetoka.
Turudie andiko.
Sasa nataka kwa sababu dakika yangu imeisha, nitakuja nyuma yangu nipe andiko kuonyesha Mungu ni Baba, Yesu ni Baba. Wakorintho wa pili 6:18, 6:18.
Wakorintho wa pili 6:18.
6:18.
Inasema, nitakuwa baba kwenu.
Inasema, Huyu ni anzia juu. Anzia 17.
17 inasema, kwa hiyo kuwa watu wangu,
Inasema, kwa hiyo kuwa watu wangu,
tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
tokeni kati yao, mkatengwe nao, Asema Bwana. Bwana anasema tokeni kati yao. Teremka.
Nasema hivi, mkatengwe nao, asema Bwana.
Anasema mkatengwe nao, Asema Bwana.
Msiguze kitu kilicho kichafu,
msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha mimi Bwana.
nami nitawakaribisha, Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu,
nitakuwa baba kwenu, na nyinyi mtakuwa wanangu, wa kiume na wa kike, Asema Bwana Mwenyezi.
wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Wewe Bwana mwenyewe amesema nitakuwa baba wenu. Kama angekuwa mwana pekee, angesema nitakuwa mwana pekee. Kwa sababu ya masaa nitarudi nyuma yangu. Wacha nisikie mwalimu mwenzangu anasema nini.
Tulikuwa tujadili nini by the way? Ilikuwa tujadili utatu kama vile yeye mwenyewe amejieleza. Anataka aeleze utatu ni nini, lakini kenye ameelezea ni vitu viwili tofauti. Ndio nikakueleza awali, bado wewe ni mwanafunzi na mtu mzuri by the way, unanyenyekea, unafundishwa. Hata sisi ndio tufike tusimame, tulianzia hapo kwa kiti, kuuliza maswali, kuuliza maswali, baadaye hivyo ndio tunakuzana. Lakini unataka kutoka hapo ukuja hapa na hujakufikia kuwa kiwango hicho, hiyo itabidi kubali tu nyenyekee kwa ufupi ili ufundishwe. Tukisema utatu ni nini, lazima tuulize vitabu vituelezee nini maana ya utatu. Mfano, waanzilishi wa utatu wana vile wanaeleza. Ukisoma kitabu cha Katekisimu, Wakatoliki ndio wenye utatu, wanatuambia katika ukurasa wa 17
Inasema katekisimu ya maswali na majibu,
nini maana ya utatu ama utatu ni nini?
Utatu mtakatifu katika imani ya Kikristo.
Uko katika mstari wa 16, nataka 17.
17.
Eh.
Swali.
Eh.
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini?
Hiyo ndio tunaulizana, utatu ni nini? Aha.
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa
Wanatuambia utatu ni hivi. Aha.
Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Mungu ni mmoja katika nafsi Mungu ni mmoja katika nafsi Hiyo ndio
tatu. tatu. Utatu.
Wewe unakuja kutueleza Yesu ni Baba, sijui Yesu ndio Mungu, sijui sasa unatueleza nini? Eleza watu nini maana ya utatu. Sasa tukifika mambo ya huu utatu, maana yake nini? Wametuambia utatu ni Mungu mmoja katika nafsi Tatu.
tatu.
Hapo tunauliza Biblia, Mungu una nafsi ngapi? Sikiliza Isaya 48:11.
Inasema, kwa ajili ya nafsi yangu, ya nafsi yangu moja, tatu.
Naam. Ati kwa ajili Hawa wamesema ni Tayari wameenda nje. Kwa ufupi, hakuna utatu. Kulingana na Wakatoliki wameanguka mtihani. Hakuna utatu kwa Biblia. Ati Mungu ana nafsi moja.
Moja.
Nao wanasema Mungu ako nafsi
tatu.
Haingii. Hakuna mahali inaelekea. Wakasema hivi katika hiyo nafsi tatu wanaeleza ni nini? Sikiliza ukurasa wa 16 sasa. Wakatoliki wanatueleza nini maana ya kuwa nafsi tatu?
inasema Katekisimu hiyo. Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu kwao, twende.
katika imani ya Kikristo Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Linasema nini?
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu.
nini? Wao wanaamini Mungu Baba ni Mungu.
Mungu Mwana ni Mungu.
Namba 2 wanaamini Mungu Mwana ni Mungu.
Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Namba 3 wanaamini Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Walakini kuna Mungu mmoja.
Tena wanasema kuna Mungu
mmoja tu na wala sio watatu.
Ingawa wametajwa wangapi?
Watatu.
Lakini unasema sio watatu, ni mmoja.
Ni mmoja.
Teremka.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Kama wenyewe hawaelewi, wewe utakuja uelezee kwamba unaelewa. Waanzilishi wa utatu wanasema sisi hata hatuelewi. Tunajua tu Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wote watatu ni mmoja. Lakini zaidi hapo hatuelewi. Alafu wewe umekuja juzi unaanza kusema mimi naelewa kabisa, mimi naelewa. Waanzilishi hawaelewi. Wewe unaelewa, ukipewa nafasi hakuna kitu unaelezea. Kubali, unyenyekee, ufundishwe ili pole pole tu. Najua nataka kuwa mwalimu, ufikie kiwango chetu, tukatai, lazima tukuzane, lakini kuna hatua mtu anaanzia. Mimi nilianza kwa kusoma, nikatoka kwa kusoma nikaingia kwa maswali, kuuliza maswali, kuuliza, nikaingia leo nafundisha. Hiyo ndio hatua, process. Usitake kwenda university na hujaingia hata nursery. Anzia nursery. Kuna vitu vinahitajika ujengwe ili utakapofika kule kuna vitu foundation umewekewa. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hakuna utatu. Sikiliza, hiyo kanisa inatoka SDA wanaamini nini? Sikiliza, kulingana na utatu wao yanasema nini?
Inasema Seventh Day Adventist believe Godhead.
Fundamental belief.
Wanasema the Godhead. There is one God.
Wanasema Mungu ni mmoja, vile Wakatoliki wameteleza, lakini Mungu ni mmoja.
semicolon, Ni mmoja.
Sikiliza, wakaanza kufanyaje?
Father, Son, and Holy Spirit
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo ndio Mungu mmoja.
Mmoja.
Sasa hapo hapo, kabla tukienda mahali pengine, tuulize Biblia, je, kama Mungu ni mmoja, ni Baba, Mwana, Roho au ni vipi? Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 8:6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ati
Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
Umeruka labda vitu vingine. Si wamesema Mungu mmoja ambaye ni Baba anafaa kuwa Baba, Mwana na Roho?
Hapana.
Yeye anasema nini?
Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Sawa.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo.
Kwa hivyo huyo Mungu mmoja ako na Bwana Yesu
Kristo.
Bwana Kwa hivyo wamefika wangapi?
mmoja. Wawili.
Mungu mmoja na Bwana Yesu ambaye sio nani?
Kristo,
Sio Mungu Sio Mungu namba 2.
wa pili.
Mungu ni mmoja, anaitwa Yesu Kristo ni nani?
mmoja, Baba.
Tusizunguke.
Baba mwenyewe anamjua Yesu Kristo ni nani. Si Yesu Kristo pia anajijua yeye ni nani? Tuanze na Yesu Kristo. Wewe ni nani haswa? Wewe ndiyo Mungu? Sikiliza kitabu cha Yohana. Yohana anatuelekeza jambo lifuatalo katika 3:36. Sikia.
Inasema hivi, Yohana 3:36.
Twende.
Amwaminie mwana,
Kristo Yesu anasema amwaminie mwana wa Mungu Ako na uzima wa milele.
yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana,
Asiyemwamini mwana Hataona nini?
hataona uzima. Uzima.
Bali
ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Huyu amemuinua, amempatia huyu ni Mungu namba 2. Ingawa hajasema ni namba 2, amesema pia ni Mungu. Sasa unafaa tueleze ni Mungu namba 2 ama ndio 1 ama ndio vipi? 10:36 Yohana.
Inasema Yohana 10:36.
Twende.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Naam.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa,
Maneno ya Yesu hayo, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia huyo mwana anakufuru kwa sababu Yesu Kristo alisema Kwa hivyo Yesu alichanganyikiwa ndiye aseme yeye ni mwana wa Mungu.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia, unakufuru, kwa sababu nalisema, mimi ni mwana wa Mungu.
Shangesema yeye ni Mungu. Unaenda kwa Yeremia, Isaya, sijui hizo zote ni Mungu Baba anaongea na manabii. Wewe unatuambia si unaona amesema Bwana. Si, jina Bwana haimaanishi ni Yesu Kristo peke yake. Jina Bwana pia ni la Mungu Baba ambalo amempa Kristo, anamiliki, anafanya nini? Amerithi. Hiyo ni mambo unafaa kuelewa. Kristo amesema yeye ni mwana wa Mungu, naye Mungu unasemaje? Kuna machuka hapa anasema Mungu, wewe sio Mungu, Mungu mwenyewe ni Yesu. Hebu Mungu mwenyewe jibu. 3:16 Mathayo.
Inasema hivi, Mathayo 3:16.
Twende.
Pumzi ya Mungu inatuambia hivi.
Naye Yesu
inasema hivi, Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naam. Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia,
na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua,
akamwona Roho wa Mungu akishuka juu ya kama ua, akija juu yake, tazama,
akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
sauti ya Mungu Baba sasa kutoka mbinguni ikasema, Ati nini?
huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu.
Ati nini?
Huyu ni mwanangu.
Kwani alishinda kusema huyu ni Mungu mwenzangu? Alishinda kusema huyu ni Mungu mwenzangu? Ndiye aseme huyu ni mwanangu? Kuna vitu hahitaji kifua, ni pole pole tu. Nimejaribu kufafanulia nini maana ya utatu. Kile ambacho mnakiamini kwa kanisa lenu la Seventh Day Adventist Church under General Conference ni uasi. Hakuna kwa Biblia na hakuna mahali patoka kwa Biblia. Lakini kama kiko, nakupa dakika zingine angalau 5, njoo ujieleze, maana hatuna muda. Njoo ujieleze. Nataka kuja pia, kuja dakika 5. Kama kuna utatu.
1 2. Huyo ni mwalimu anapenda ukitetea, mimi sitasimama na yeye kwa sababu yeye ni teacher, mimi ni mwanafunzi, ameniita hivyo. Lakini ukumbuki mwanafunzi atazarudi afunze teacher, hiyo ukumbuki. Msomaji, Uko ready?
Naam. Niko.
Haya, sasa huyu Yesu mwenye tunatarajia atupee uzima wa milele ni nani? Ni Yesu yule mwana pekee ama ni jina tulipewa? Nipe Matendo ya Mitume 5:31.
Matendo ya Mitume 5 31.
31. Teremka.
Inasema hivi.
Inasema hivi.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 5:31.
Ehe.
Pumzi ya Mungu inasema.
Inasema
Mtu huyo Mungu
mtu huyo Mungu
amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu wa Mwokozi,
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi,
awape Waisraeli toba na nini?
Msamaha wa dhambi,
msamaha wa dhambi. Ndio naona mwalimu anamzungumzia kwa sababu huyo Mungu alikuja akajifanya yeye ni mwana. Sasa atupee toba na kutolewa dhambi. Nipe hiyo hiyo 3:20 Matendo ya Mitume Inasema, inasema
Matendo ya Mitume 3:20 inasema hivi. Matendo ya Mitume apate kumtuma Kristo Yesu,
apate kumtuma Kristo Yesu
mliyemweka tangu zamani,
mliowekewa tangu zamani,
ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni.
Msomaji, soma mzuri, msoma mzuri.
Inasema hivi.
Inasema
Matendo ya Mitume 3:20, apate kumtuma Kristo Yesu,
apate kumtuma Kristo Yesu
mliyewekewa tangu zamani,
mliowekewa tangu zamani,
ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata sicha zamani za kufanya upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake.
Teremka. Asante. Sasa nataka kuingia, ameniambia sisi Trinity. Sasa nilikuwa nataka kuelezea Yesu ni nani, ndio sasa niingie roho, kwa sababu yeye amini roho, roho iko na nafsi. Sasa naingia hapo. Sasa ni kwa Matendo ya Mitume 13:2, 13:2.
Matendo ya Mitume 13:2.
13:2.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasema
Basi hao walipokuwa wakifanyia
walipo roho wakiwa wanafanyia
Bwana ibada na kufunga,
wana ibada na kufunga,
Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akanena,
nitengeeni Barnaba na Sauli
nitengeni Barnaba na Sauli
kwa kazi ile niliyowaitia.
Na wakati ile niliyowaitia.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakawekewa mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Teremka.
Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia.
Asante mwalimu. Tumeona ya kwamba roho, mwalimu yeye anasema roho ina nafsi, kwa sababu roho ina nafsi ni nguvu za Mungu, na Biblia inasema roho mwenyewe akanena. Kwa hiyo kitu ambayo kinanena kiko na nafsi ama kiko na nafsi? Kwa sababu mimi niko na nafsi, kwa sababu mimi niko na nafsi inanena, kwa sababu na roho na mwenyewe akanena. Teremka na andiko, twende Romans 8:26.
Warumi 8
Warumi 8:26 Inasema tusikie roho.
inasema hivi. Kadhalika Roho naye hata hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika Roho naye yatusaidia udhaifu wetu,
kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo,
kwa sababu sisi hatujui kuomba, lakini Roho mwenyewe
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Tunaona ya kwamba Roho mwenyewe anatuombea, na hata ukisoma maandiko mengine inasema Yesu mwenyewe anatuombea kwa Baba. Na ukiona ukisoma maandiko vile tumesoma, Roho yenyewe inatuombea. Kwa hivyo Yesu anatuombea, Roho inatuombea. Kwa hivyo Yesu ako kando, Roho ako kando, kwa sababu Roho anatufanya nini, msomaji?
Anatuombea.
Kwani unanyamaza? Kwani uko na roho? Nipe Isaya 63 aya yake ya 10.
Isaya 63:10.
Nao sijui mlikuwa wapi, kwa sababu mliniambia nikuje mapema, kwa sababu mkafika hapa mapema, mkakuta masaa haya, kwa sababu mlikuwa najua nipo na mkakuta hii ile.
Mwalimu, kesho ni siku.
Haya, tuteremke sasa.
63:10.
Kesho turudie hiyo mada basi, kama kesho ni siku.
Tutarudia.
Haya, twende.
Inasema hivi.
Inasema
63:10. Isaia.
Isaia.
Lakini wakaasi wakamuhuzunisha Roho yake Mtakatifu.
Kwa hivyo wao walihuzunisha nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo roho inahuzunika, kwa hivyo roho inakasirika, Kwenda vitu baba bado.
Inahuzunika, inakasirika.
Nipe Wakorintho wa kwanza 12:11.
Wakorintho wa kwanza 12 11.
11. Si mwalimu ukubali tukutane kesho na mapema ndio kieleweke.
Inasema Wakorintho wa kwanza 12:11.
Inasema
Lakini kazi hizi zote
lakini kazi hizi zote
huzitenda Roho huyo mmoja,
huitenda huyo Roho mmoja, yeye yule
yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Kwa hivyo Roho mwenyewe anagawia vipawa kila mtu, Kwa hivyo Roho inataka vile anakupea, sio jibu.
Kila mtu.
Mwalimu, Twende, kwa sababu naona masaa nayo inayoyoma.
Naam. Masaa inayoyoma na kuna swali mwalimu, naomba.
Hiyo swali wacha, kwa sababu sisi ndio tumechelewa, wacha hiyo swali kuwe kesho. Sio ati nimeenda na maswali, lakini ukuje kesho kwa sababu mnataka kuingia kipindi ya unabii.
Sawa.
Kwa sababu tukiingia maswali sasa unabii hamtaenda. Sasa andiko yangu ya mwisho ni Yohana 14:6.
Yohana 14:6.
Asante.
Pumzi ya Mungu inatuambia hivi.
Inatuambia
14:6 kitabu ni cha Yohana. Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia, Mimi Yesu ndio njia na ukweli Na uzima.
mimi ndimi njia. na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba.
Mtu haji kwa Baba Ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba.
kama mngalijua mimi, Mngalijua na Baba.
Tangu sasa.
Tangu sasa Yesu ambaye mmemuuliza maswali,
mnamjua tena mmemuona.
Mmemjua huyo Baba tena mmemuona.
Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba.
Filipo akamwambia Bwana, Filipo akamwambia, na unajua Filipo amekaa na Bwana miaka mingi. Haya, teremka.
Filipo akamwambia, utuonyeshe Baba.
Filipo akamwambia, Wewe Yesu tuonyeshe Baba.
Yatutosha.
Ya kutosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi.
Yesu akamwambia, Wewe Filipo tumekuwa nawe miaka mingi hivi.
Wewe usinijue Filipo?
Wewe Filipo usinijue mimi Yesu?
Yeye aliona mimi.
Ama mwenye ameniona mimi Kwa hivyo Yesu, ukimwona Yesu umemwona kama nani?
amemwona Baba. Baba.
Wewe Yesu ni nani?
Hapana, karakta, tabia.
Sasa mwalimu tena naruka.
Ni tabia ndio Yesu anaongelea hapa.
Haya, kwa hivyo ameanza na kitabu cha Matendo ya Mitume.
Naam.
Ilikuwa 30 na ngapi na moja? Busikia tuone. Kuna vitu nashindwa hata nitakujibu aje, lakini wacha nijaribu kushuka tu nikupeleke katika elimu ya polepole, kama wanasema peleka hayo polepole kama mtoto, polepole tu utaelewa.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2. Basi hao walipokuwa wakifanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli.
Kuna andiko alianza nalo, ilikuwa ni Matendo ya Mitume 5:31.
Naam. Inasema hivi 5:31 Matendo ya Mitume.
Naam.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Ngoja, ati mtu huyo Mungu amefanyaje?
mtu huyo Mungu, Amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Huyo mtu ambaye ni Yesu Kristo, Mungu Baba amemtukuza.
Amemtukuza.
Yeye akasema huyo ndiyo Mungu.
Huyo ndiyo Mungu.
Ni nini mnasoma maandiko aje? Unaigeuza inakuwa upside down kwa nini sasa?
Sama so.
Andiko liko vizuri tu kwamba kuna huyo mtu ambaye ni Yesu Kristo na kuna Mungu ambaye amemtukuza kuume.
kwa mkono wake wa
Kwa mkono wake wa kuume. Maana yake kuna Mungu Baba na kuna Yesu Kristo. Wewe unasema si ndio huyo ndio Yesu? Akuendangi hivyo. Akuendangi hivyo. Alafu mimi nikushauri kitu kimoja. Hapa huwezi changanya vitu zote, utaweza. Ni ujipange. Ujipange kivipi? Nikupe tu taratibu. Kama unataka kuzungumzia uwana wa Mungu, uzungumzie uwana wa Mungu. Ukitaka kuzungumzia roho, uzungumzie roho. Kama unataka kuzungumzia Yesu ni Baba, zungumzia Yesu ni Baba. Ukichanganya Baba, Roho, hiyo hata mwenyewe itakuchanganya. Kwa hivyo makinika tu, ukibatika kuja kesho, chagua kitu kimoja kile utakayochagua. Kama utazungumzia roho, zungumzia roho from the beginning to the end, alafu kubaliana na maswali. Kama utazungumzia Yesu ndiye Baba, uzungumzie Yesu ndiye Baba basi na kuchanganya mpaka mwisho ili tufikie suluhisho. Nadhani tutakuwa tumeelewana katika hiyo sehemu. Kwa hivyo mpe chombo.
Ujambo mzee wetu?
Ah, sijambo.
Uko mzima?
Niko salama.
Inaitwa Mwalimu Tonali, wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Steven.
Huenda uko na swali.
Niko na swali.
Naam, kuna keti tu hapo, ndio maana kuna kiti cha wageni hapo na keti tu.
Niko sawa, niko sawa hata
Aha. Uliza.
Mimi si mwalimu.
Naam.
Mimi I'm just a believer of the word. The word only. Don't associate myself with any denomination. So nimeshangaa kusikia ati Yesu si Mungu. Nikasikia kuna Mungu na kuna Yesu. Na nikasema nitauliza swali. John chapter 10 verse 30.
Barikiwa.
Hiyo andiko tu yake na John chapter 10 verse 30.
Andiko nzuri kabisa. Mtasoma.
Yohana 10:30.
Mimi na Baba tu mmoja, twende.
Pumzi ya Mungu inasema, mimi na Baba tu umoja.
Yesu na Yesu na Yaani kuna Yesu na kuna nani?
Baba. Baba. Baba yake.
Kuna Yesu na kuna nani?
Baba yake.
Hiyo peke yake. Kama tukienda mahali pengine kuna watu ngapi hapo?
Wawili.
Maliza andiko.
Mimi na Baba tu umoja.
Kwa hivyo yeye na baba yake wako
kimoja, sio mmoja.
sio mumo, Aya, uliza swali lako mzee, nadhani ndio hiyo ilikuwa nataka.
Hapo imesema mimi
na
Mimi na Baba tu mmoja. Haya, kwa Kiingereza inasema and my Father is one.
I Basi.
Okay?
Kwa vizuri kabisa.
Sasa hapo tunaweza tenganisha tuseme Yesu pande hii, Mungu pande hii.
Tayari imeshatenganishwa maana ya and.
Eh?
And. I and. Imetengana tayari.
Yesu.
I and are one.
Okay.
Tena imesema R one. R plural, sio singular.
So I my Father is one.
and R upatie King James.
inasema Kwa Kiingereza.
Ndio hii King James. Uko nayo hapo?
King James Version.
Haya, mtu asome, ndio hiyo.
Inasema hivi. King James Version. I and my Father are one.
O C is one.
Are one.
Ala. Bwana, hiyo vitu tumeisoma.
I and my Father.
Tumeisoma. Hey. Hatujaanza, tumeisoma.
Okay. I and my Father one.
are Si unaona plural? Sio singular.
Now, when it says I and my Father are one. Now, that one is now the final thing. Now, how do you now separate and tell me that Mungu, Yesu, sio Mungu? Yet the scripture says, I and my Father one.
are They are two already.
No, they are not two. I and my Father are one.
Sasa tena
Sasa ukisema two na inasema one, hapo sasa
Nauliza tu maana ya R, maana yake inazungumzia nini?
I and my Father. See, Biblia inasema, for God so loved the world, he gave his only begotten Son, so that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Hapo kwanza, hapo kidogo.
Yes.
Ati Mungu aliupenda ulimwengu akafanya nini?
Ulimwengu, Akamtoa mwana wake wa pekee.
Kumbe kuna Mungu na nani?
Now, great is
Oh, angoja. Kumbe kuna Mungu na nani?
Na mwana.
Ah, sasa nini?
Ambapo ni kitu kimoja.
Kuwa kitu kimoja sio shida. Mfano, wanavyo tunahubiri hapa, hawa watu wengine tuko kitu kimoja kiimani. Kwa hivyo Yesu na Baba wako kimoja kwa mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Ni kimoja. Lakini sio kwamba ni mmoja.
Si mmoja.
Ni wawili, lakini wana agree kwamba kenye huyu anafanya ni kenye huyu ameridhia. Hivyo ndio kusema we are one.
I and my Father are one. Hebu soma Philippians chapter 2 verse 4. Hapo tu. Hiyo ndio ya mwisho sasa ndio muingie pande nyingine.
Basi.
Kwa sababu niko na wasiwasi sana na vile tunaeleza.
Usipate tabu, hapa ndio penyewe sasa.
Wafilipi 2:4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine.
Twende.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Hapo mwanzo alikuwa yuna namna Kwa hivyo kulikuwa na Yesu na nani?
ya Mungu. Na Mungu Baba.
Twende.
Inaendelea kusema hivi, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
hakuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha Kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Bali hana, Twende.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Naam. Hadi ayampe chombo, nadhani hiyo ndio alikuwa anataka.
Hapo mbele kidogo.
Oh, hapo mbele sawa.
Endelea.
Mstari wa 9 unasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Ati nani?
Mungu alimwadhimisha mno.
Kwa hivyo kuna Mungu Baba anaadhimisha Yesu Kristo mwana wa nani?
Mwana wake, akamkirimia jina lile
Twende. Akamkirimia jina lile
lipitalo kila jina,
Ili kila goti.
Sasa my friend, nataka sasa tutulie.
Naam.
Hapo inasema alikuwa na namna ya Mungu.
Naam. Kweli.
So he made himself of no reputation and he took the form of a bond servant. Unaona vile anateremka, lakini baada ya kutii mpaka kifo, unaona sasa anainuliwa na anapewa jina ambalo liko ni jina lipitalo majina yote.
Kila majina,
Sasa kama amepewa jina lipitalo majina yote, na hilo jina ni Yesu Kristo, ambalo kila ngoti ya wote walio mbinguni, duniani na chini ya dunia, goti litapigwa na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Vipigwe. Kweli. Ni Bwana.
Sasa kama alipewa jina lipitalo majina yote, jina ya Mungu iko wapi hapo? Ndio sasa ukuje niambie huyo Yesu sio Mungu, ni mwana, na tunaona tayari amepewa jina lipitalo majina yote. Haya, kile kitu kingine ati magoti yote inapigwa kwake.
Kweli.
Sasa naye Mungu atapigiwa magoti na nani kama magoti yote inapigwa kwake? Hebu jaribu nisaidie hapo.
Oh. Ah, uko sahihi rafiki.
Mimi si mwalimu, ni nikuuliza tu nauliza.
Uko sawa, uko sawa.
Wewe ndio mwalimu.
Hivyo ndio tuna train watu, hata pia utakuwa mwalimu siku nyingine, mimi naamini.
Magoti yote mbinguni, duniani, chini ya dunia inapigwa kwa huyu Yesu.
Naam. Kweli.
Haya, kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Kweli.
Sasa Mungu atapigiwa magoti na nani? Na tayari magoti yote inapigiwa Yesu. Haya, jina lenye amepewa linapita majina yote.
Oh.
Sasa jina ya Mungu ni gani na hii ya Yesu na ni gani itaheshimiwa zaidi?
Oh. Uko sahihi. Hebu nipe tu kwanza kidogo chombo. Mimi naamini kwamba uko na watoto, si ndio?
Yes.
Naamini tu. Na pia naamini wewe kuna familia ambayo umetoka, si ndio?
Yeah.
Na katika familia ambayo umetoka, si mfano kama wewe, si una majina matatu ama majina yako kamili, si ndio? Labda kwa kitambulisho una majina labda matatu ama ni mawili?
Sema tu tatu.
Matatu, si ndio? Hilo la tatu ni lako ama umerithi la ukoo?
Sasa majina yangu ni Steven Mwendo Ndeme. Steven baptismal name, Ndeme ile nilipewa na mama yangu, baba yangu.
Sawa.
Mwendo ni surname
Surname ambaye ni baba yako?
baba yangu.
Oh.
Yes.
Hiyo ni Ndeme, si ndio?
Yes. Mwendo.
Mwendo Oh, your surname.
Mwendo is my surname. Yeah.
Sasa swali, wewe ndio Mwendo ama kuna Mwendo mwingine original?
Yes. Mwendo ni baba yangu.
Baba yako, si ndio?
Yes.
Oh.
I'm just carrying the
Lakini leo ukiitwa Mwendo, si utaitikia tu?
Yes, that is my father's name.
Oh, kwa hivyo utaitikia kwa sababu umepewa hilo jina na baba yako?
Yes.
Sasa Yesu akiitwa Bwana ama aitwe Yehova ama aitwe Mungu, maana amepewa hilo jina na baba yake, kuna shida gani?
Na sasa baba yake
Baba yake. Na wewe vile umetumia jina la baba yako, baba yako naye si baba yako?
ni sawa. Mimi nimechukua jina baba yangu.
Na bado baba yako hapo, si ndio?
Itakuwaje mimi nikuwe ndio niko na nguvu kuliko baba yangu?
Hajasema hivyo ako na nguvu kuliko baba yake. Hakuna mahali unasema hivyo. Hakuna mahali. Yaani yeye amepewa nguvu. Baadaye kenye kinachozungumzia pale, Mungu Baba alimuinua mwanawe watoshane. Kama vile baba yako anaweza labda ako na mali akakuelevate katika familia yenu, wewe ukawa ndio mmiliki wa hizo mali, lakini haimaanishi kwamba mali hizo ni zako wewe. Wewe unamiliki kwa sababu umerithi, umepewa na baba yako.
Okay.
Hiyo ndio kitu Yesu alifanya. Alipewa Kila kitu duniani. Maana Baba mwenyewe alimuelevate, maanake alimuinua watoshane na yeye, alafu akamwachia mamlaka yote. Haimaanishi Mungu ameondoka katika uongozi.
Alipomwachia mamlaka yote, alienda wapi huyo Mungu?
Ako tu hapo.
Wapi?
Penye yako mbinguni. Kama vile leo baba yako amekupa jina lako, lakini bado yeye ako. Haimaanishi kwamba wewe unamshinda. Haumshindi mahali popote. Yeye ako. Tukitafuta wewe ni junior, yeye ni senior. Hivyo tu.
Okay, nimefurahia vile umejaribu kueleza, lakini that is a Sunday school explanation. Ningefurahia zaidi ungenipea andiko yenye inaweza kunisaidia Na kabla nipe andiko, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Haya, mpe huyo. Fafanua hiyo vitu, mpe huyo.
Now ukiendelea kuteremka verse 14, John chapter 1 verse 14 Inasema and the Word became flesh.
Hiyo neno akafanyika. Kweli.
Now sasa neno ikifanyika mwili, imekuwaje sasa hiyo ni mwana ako huko na Mungu adani, the same same word becomes flesh and the same same flesh was crucified. Ndio huyo anafufuka na ndio huyo sasa jina limekuwa ni juu. Why can't we believe good is the mystery of godliness?
Aya, wacha nitumie mafungu mawili tu kuweza kuelezea hiyo mambo yote.
Hebu ongea maandiko hapo.
Waebrania, saidie kwanza Waebrania. Waebrania 1 anasemaje? Hebu anza mstari wa kwanza tusikie anaanza sema.
Inasema hivi, Waebrania 1:1.
Twende.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Zamani Mungu alizungumza na wanadamu kupitia manabii kwa sehemu nyingi tu.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
Mwisho wa siku hizi 2024 anasema nasi kupitia Kwa hivyo kuna Mungu Baba na kuna ambaye Mungu anazungumza na sisi kupitia Tuteremke na andiko.
Mwana. Mwana Mwana. Aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Ati Baba amemweka Yesu kuwa mrithi Na si ndio hiyo alikuwa anajaribu kusema kwamba anataka andiko.
wa yote.
Hiyo nimeexplain tu ni ya Sunday school, si ndio? Sasa anataka Si andiko leo limesema Mungu Baba amemridhisha mwanawe kurithi amemweka kuwa na mamlaka Twende.
andiko. vyote, yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Kupitia Mungu, kupitia mwana aliufanya ulimwengu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake wa chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Twende.
Akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Yesu Kristo akisha kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Aliketi mkono wa kuume huko juu mbinguni.
Amefanyika bora kupita malaika.
Yesu amefanyika bora kupita malaika.
Kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Ngoja. Ati amefanyika mtukufu kwa sababu kuna jina Hilo jina linashinda malaika Twende.
alirithi. wote. Kwa maana aliwaambia malaika yupi wakati wowote?
Ni wakati upi Mwenyezi Mungu alimwambia malaika Hakuna siku yoyote.
ndiwe mwanangu?
Twende.
Mimi leo nimekuzaa.
Mimi leo nimekuzaa. I have begotten you. Hakuna. Twende.
Na tena mimi nitakuwa kwake baba,
Alafu anamwambia mimi nitakuwa kwake baba,
na yeye atakuwa kwangu mwana.
Na yeye atakuwa kwangu mwana.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema,
Tena Mungu Baba anamleta mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, akatangaza akasema,
na wamsujudu malaika wote wote wa Mungu.
Kwa hivyo amri ikatolewa, ibada ipitie kwa Yesu. Ni Mungu Baba ametangaza. Twende.
Na kwa habari za malaika asema,
Alafu kufika malaika yeye akasema,
afanyaye malaika wake kuwa pepo
Mungu anafanya malaika wanakuwa pepo
na watumishi wake kuwa miali ya moto.
na watumishi wake wanakuwa miali ya moto.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Sikiliza sasa hiyo statement. Mungu anasema kwa habari za huyu mwana wa Mungu,
kiti chako cha enzi,
kiti chako cha enzi ati nini?
Mungu, Kiti chako cha enzi Mungu,
Mungu anamuita mwanawe nani?
Mungu, Amerithi jina.
Kwa sababu amerithi jina. Kama vile mimi naweza nikaita mtoto wangu jina langu ambalo nimeitanisha nalo, maana najua huyu ni senior. Endelea.
Ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Ehe. Eh. Ehe.
Umependa haki, umechukia maasi.
Yesu amependa haki, akachukia maasi.
Kwa hiyo Mungu,
Sikia, kwa hivyo Mungu
Mungu wako,
Mungu Baba anamuita Yesu nani?
Mungu,
Na Yesu anamwambia Mungu, Mungu wa kumbe Yesu ana nani?
Mungu wako, Ako na Mungu wake.
14:28 Yohana.
Yohana inasema hivi, Yohana 14:28, mlisikia kwamba
Kumbe Yesu ako na Mungu wake. Twende. Huyo ni Yesu anazungumza. Mlisikia ya kwamba ya kwamba kwa Twende.
mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahia, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ungefanyaje? Sawa. Twende. Ati
Naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ati Twende.
Naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ala. Kumbe Yesu anajua hata kama ameinuliwa, baba yake ni mkuu kuliko ye.
Kuliko Yesu.
Ni hivyo tu rafiki yangu, Biblia haiwezi kujipingania, iko imenyoka tu vizuri. Una jambo lingine labda, ama utakuja kesho pia?
Nasema nimeshukuru. Great is the mystery of godness. Mahali Biblia inasema Jesus alikuwa anaambia John on the island of Patmos, I'm the Alpha and Omega, I'm the beginning, I'm the end. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Na najaribu kuangalia huyo baba sasa ako wapi? Kama huyo anasema yeye ndiye mwanzo, ndiye mwisho, yeye ndiye beginning is the end. Na ni mystery and what you are trying to explain, siwezi pingana nayo. Kuna mtu anasaidika, lakini may God bless you, tuendelee kukua na the glory of God will help us to understand these things more.
Mungu akubariki.
Yes.
Ukikupendeza kesho ukuje, hiyo Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ukija tutasafiri kwenye maandiko, itatuwekea kila kitu mahali pake.
Nimeshukuru. Kesho sitapata nafasi, lakini ile siku nitapata nafasi kwa sababu hii speaker itaongea sana, nikisikia nitakuja.
Hata sisi tuko hapa wiki mzima, unatembea hapa.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Barikiwa. Amina. Haya, kwa hivyo ningependa tuingie, ama kuna mtu wa Wori mwingine ako na swali? Kama kuna mtu wa Wori, maana si hatuamini huo nabii, tunajua ni wa uongo. Kunaye miongoni mwetu ama wenye napita barabarani pembeni, huwa hatusengenyi watu, sije tukawafungia nje. Haya, wacha basi tuingie katika kipindi hiki pia tuangalie mawili matatu.
Yeye anaongelea mpaka roho na hata fundisho ya roho. Hata fundisho yenyewe ya roho. Yesu mwenyewe ukisoma Luka 24:37 anasema nishikeni, shikeni, kwa sababu roho hana mwili wala mifupa. Nataka kuweka roho kama nafsi ya Roho Mtakatifu. Ni mtu wakati. Ameanza kuona hapa. Kuna kitu labda yenye nina
Kitu yenye imeweka.
Wewe na mtoto wako, mtu akikutazama anakuona wewe. Kile Yesu alisema ni
Wapi unaposoma mwanamke awe mchungaji, afundishwe mwanamke awe ni shemasi? Hayo ni mapokeo, neno la Mungu lakataa. Hayo ni mapokeo, neno la Mungu lakataa. Wapi unaposoma mwanamke awe mchungaji, afundishwe mwanamke awe ni shemasi? Hayo ni mapokeo, neno la Mungu lakataa. Hayo ni mapokeo, neno la Mungu.
Mungu ameweka wazi sifa za kiongozi wa kanisa lake duniani. Kisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya ile ya kwanza hadi ya 12 inaonyesha kuwa mchungaji ni lazima awe mwanaume, na tena mwanaume aliyeoa. Vivyo hivyo na mashemasi na wao waume wa mke mmoja. Hizo ndizo sifa za kiongozi wa kanisa la Mungu duniani. Inashangaza leo kuona katika makanisa eti mwanamke anakuwa ni mchungaji ama shemasi na mwanaume asiyeoa anakuwa ni mchungaji ama shemasi. Mambo haya ni machukizo mbele za Bwana. Ninakusihi kupitia wimbo huu ukafanye matengenezo na Bwana atubariki.
Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu. Wao wajali mishahara na kununuliwa magari, na watoto wao wasomeshwe na kanisa. Ukweli wao hawausemi. Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu. Wao wajali mishahara na kununuliwa magari, na watoto wao wasomeshwe na kanisa. Ukweli wao hawausemi. Wanawake wa leo wanavaa suruali, hata makanisani wavaa magauni na kichwani wavaa mawigi, masikioni hereni. Ni ndugu, mnasoma wapi? Mbona mwakosoa Mungu?
Wapi kona kwa kosoa Mungu? Wanawake wa leo wanavaa suruali, hata makanisani wavaa na vimini, na kichwani wavaa mawigi.
Mungu ametoa maonyo juu ya mavazi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, neno la Mungu linasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, naye mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa kufanya hivyo ni machukizo mbele za Mungu. Tunaonaje leo mmomonyoko wa maadili jinsi umevyoenea ulimwenguni kote? Kina dada wengi na kina mama wengi wamekuwa wakivaa nguo za kubana kuonyesha viungo vyao, na wakina kaka wengi wakivaa modo ambazo zinazuru afya zao. Kwa kufanya hivyo tunaendelea kumchukiza Mungu, na siku ya hukumu tutapaswa hukumu. Mungu akusaidie sana unaposikia ujumbe huu, ukafanye matengenezo kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu Kristo. Mungu akubariki sana.
Na wachungaji wenu hawahubiri ile kweli ya Mungu, wao wajali mishahara na kununuliwa magari, na watoto wao wasomeshwe na kanisa, ukweli wao hawausemi. Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu, wao wajali mishahara na kununuliwa magari, na watoto wao wasomeshwe na kanisa, ukweli wao hawausemi. Mbona ninyi mnasali kwa kupayuka payuka, tena mnarukaruka, wengine warusha mateke, wengine hunena lugha zisizokuwa na maana. Robo shika hiyo ina maana gani? Wengine hunena lugha zisizokuwa na maana. Robo shika ina maana gani? Mbona ninyi mnasali kwa kupayuka payuka, tena mnarukaruka, wengine warusha mateke, wengine hunena lugha zisizokuwa na maana. Robo shika hiyo ina maana.
Ukisoma kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 6, Yesu anakataza kusali kwa kupayuka payuka katika kanisa la Mungu. Hivyo basi inatakiwa tusali kwa adabu na kicho mbele za Mungu. Lakini pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:1 na kuendelea, Yesu anakataza kunena kwa lugha pasipo kufasiri. Robo shika ningiri, hiyo ina maana gani? Basi na awepo wa kufasiri ili wanaosikiliza ule ujumbe waelewe ni kitu gani ambacho kinakwenda kuzungumziwa.
Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Ukweli wao hawausemi.
Joshua, Judges, Ruth, First and Second Samuel, First and Second Kings, First and Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Songs of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, First and Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First and Second Thessalonians, First and Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, First and Second Peter, First and Second Third John, Jude, Revelation.
Amen.
My name is Delia and I want to sing New Testament. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans. Corinthians, First and Second. Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, Thessalonians, First and Second, Timothy, First and Second, Titus, Philemon, Hebrews, James, Peter 1 and 2, John, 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 times 3, Jude and Revelation.
Amen.
My name is Mark Kibach, and I am Nitasoma Old Testament. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, First and Second Samuel, First and Second Kings, First and Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi.
Amen.
Basi tunachukua nafasi nyingine tena kuwakaribisha katika kipindi cha jioni cha unabii, tuweze kuangalia mawili matatu ambayo yataweza kutusaidia katika maisha yetu. Kazi ya unabii ni kutumulikia, kutuelekeza tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea sehemu gani. Hiyo ndio kazi ya unabii katika vitabu vya unabii. Ndani ya Biblia lazima tuangalie unabii, na unabii inakuwa ni taa ambayo inamulikia wacha Mungu kwa kuwaelekeza. Hiyo ni jambo tunafaa tuelewe. Kisoma kitabu cha waraka wa pili wa Petero 3 anasema, ama 1:19 anasema hivi.
Inasema hivi.
Naam.
Waraka wa pili wa Petero 1:19.
Aha.
Nasi tuna lile neno la unabii
Na sisi tuko na lile neno la unabii ambalo liko imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mnafanya vyema
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka,
mpaka kutakapopambazuka,
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu,
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili la unabii kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama mtu apendavyo.
Unabii hauwezi ukatafsiri vile unavyopenda we mwenyewe. Twende.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Unabii haujaletwa kwa sababu mwanadamu alitaka unabii ukuje alafu akaletewa. Hapana. Aha.
Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
Lakini wanadamu walinena maneno ya unabii yaliyotoka kwa Mungu,
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Nao waliongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo tuko hapa kwa lengo la kusoma unabii ambao ulikuwepo. Hiyo ni kusema nini? Waebrania anasema hivi katika 1 mstari wa kwanza. Waebrania 1:1 anasema hivi.
Inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Mungu ambaye alisema na baba zetu
katika manabii ni kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Kwa hivyo kipindi cha kina Ibrahimu, kipindi hicho cha kina Musa, hiyo karne, Mungu kabla Yesu hajazaliwa ulimwenguni, basi Mungu alinena na watu kupitia hao manabii kwa sehemu nyingi. Aha.
Na kwa njia nyingi, Mwisho wa siku hizi,
Na kwa njia nyingi. Sasa baada ya Yesu kuzaliwa, mwisho wa siku hizi,
amesema na sisi katika Mwana.
Kwa hivyo leo hatuhitaji nabii atuite mahali atuelekeze, tunajua Mungu amesema, amenionyesha, nataka tufanye hivi. Hiyo kipindi kilipitwa. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, hatuhitaji kuongozwa na nabii, tunahitaji kuongozwa na Kristo kutumia unabii ambao manabii waliweza kuutabiri. Kwa hivyo ofisi ya unabii ipo, lakini sio mtu kusema I am the prophet, Mungu anasema nami. Hiyo ilipitwa na wakati. Hakuna leo mahali Mungu anakaa chini anasema natuma profeti wangu, nitakuwa na prophet ndio mouthpiece yangu. Hakuna, hiyo ilipitwa na wakati. Baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, alipopaa mbinguni 31 AD kuendelea, Mungu hajawahi tuma nabii akasema nimekutuma nabii uwe mouthpiece yangu, enda uwe unazungumzia watu, mimi nazungumza. Hapana, anazungumza na Yesu. Yesu analeta ujumbe kwa njia gani? Ufunuo 1:1. Hii ndio channel Mungu alifunua. Ile ya manabii ilipitwa na wakati. Kwa hivyo leo kama bado unaongozwa na nabii, elewa umepotea. Sikia
Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ufunuo wa Yesu Kristo Kumbe ufunuo wa Yesu Kristo anapewa na Mungu,
aliyopewa na Mungu, awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo
awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kutukia ama kuwepo upesi.
Naye akatuma kwa mikono ya malaika.
Yesu naye anatumana kwa mkono wa nani?
Malaika.
Alafu
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Malaika naye wanatumana, wanatuletea ujumbe kupitia wajumbe. Ndio tunaona hapa three angels message. Ujumbe umetoka kwa Mungu Baba, Baba akapeana Mwana, Mwana anapeana malaika, malaika wanapea wanadamu, tunaendelea kuelimishana. Hivyo ndivyo unabii chain inafuata. Hatuwezi weka mahali popote hiyo chain tuvunje tuweke prophet, tutakuwa tumekosea. Kama ingelikuwa ni prophet, basi kungekuwa na Mungu Baba, kungekuwa na Yesu Kristo, kungekuwa na angel, na baada kutokea na prophet, kisha baadaye wanadamu wengine. Hiyo chain hakuna kwa Biblia, ilivunjwa. Ni zamani kabla Yesu hajafanyika mwana wa Adamu, Mungu alikuwa anazungumza na sisi kupitia manabii. Aliweka manabii kuwa mouthpiece yake. Hiyo ni kipindi cha zamani. Lakini baada ya Yesu kufa msalabani, mouthpiece wa Mungu ni Yesu, na Yesu anapeana malaika, malaika nao wanapeana wanadamu, kama vile walifunulia John the Revelator na mitume na wengine wakaweza kuwafunulia. Na leo pia tunasoma the same same message ambayo tuko nayo. Kwa hivyo kama kuna ofisi ya prophet kama anavyosema katika kitabu kile cha Wafilipi 4:11 anasema hivi.
Wafilipi 4:11 inasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji.
Naam, Waefeso Waefeso Twende.
4:11 Waefeso inasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa mitume, the office,
na wengine kuwa manabii, Manabii.
na wengine kuwa nani? Hiyo ni ofisi ya unabii ambao katika mafundisho yetu lazima tuwekee watu waweze kufundisha unabii. Sio kwamba mimi ninapofundisha unabii haimaanishi kwamba mimi ni prophet. Hapana, ninafundisha prophecy ambayo tayari iko kwa Biblia. Kwa hivyo kama kuna unabii ambao Mungu anataka watu wake wajue, anatumia ofisi ya unabii kuweza kufunulia watu wake mambo ambayo yaliandikwa. Sio kwamba kuna jambo jipya ambalo nabii atakuja aseme nimetumwa na Mungu, Mungu amesema huu mwaka mvua itanyesha ama kutakuwa na hii. Hiyo kipindi iliisha baada ya Yesu kuanguka msalabani. Leo hatuna mtu anasema ni prophet ambaye Mungu anasema huyu ni mouthpiece yangu. Hakuna kwa Biblia, hakuna. Kwa hivyo lazima tuangalie three angels message, ndio ujumbe ambao tuko nao, na huo unabii ndio unatuongoza kujua tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea sehemu gani. Tunaanza na kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Haya, sikiliza mstari ule wa 6, tuangalie hawa watatu wana meseji gani kwa ulimwengu ambao tuko leo. Sikia
Inasema Ufunuo 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Twende. Twende. Sawa. Twende.
Akasema kwa sauti kuu,
Huyo malaika meseji yake ni hii, wa kwanza.
mcheni Mungu
Anaagiza watu wote duniani wamheshimu Mungu tena wamtukuze huyo Mungu,
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
na anakumbusha watu kwamba saa ya hukumu ya Mungu imewadia.
Msujudieni yeye
Kwa hivyo anayefaa kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni peke yake,
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi ya maji na bahari. Twende.
Kisha mwingine malaika wa pili,
Malaika wa pili anafuata wa kwanza na ujumbe tena, anasema hivi:
umeanguka, umeanguka Babeli,
Fallen, fallen is Babylon.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Mji ule ulio mkubwa, maana huo mji ndio umeonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Na mwingine malaika watatu
Tena malaika watatu akafuata huyo wa pili na wa kwanza akasema, anasema kwa sauti kuu.
akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
Sasa natoa onyo, umekataa ujumbe namba 1, umche Mungu na kumtukuza na kumwabudu Mungu wa mbinguni peke yake. Mcheni Mungu na kumtukuza, sio wacheni miungu na kuwatukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imewadia. Ilianza lini? 1844.
Oktoba 22, Yesu akaingia katika patakatifu mno zaidi pale mbinguni hekaluni, akaanza hukumu inaitwa investigative judgment. Wakati mambo yako yanaisha duniani, vitabu vinapelekwa kwa Yesu, vinakaguliwa, hukumu inaanza kwa waliotangulia kufa, kuanzia Kain ama Abel, mwanadamu wa kwanza kuaga dunia. Ikaanza 1844 Oktoba 22, Yesu akaanza kazi hiyo. Ndio malaika huyo anatuambia hukumu imeanza. Kwa hivyo mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imewadia. Anatupeleka kwa ibada ya kweli, kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza, na msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi. Msujudieni, maana yake anayefaa kuabudiwa ni Mungu, na anaabudiwa siku ya Sabato, Jumamosi ambayo imeisha leo. Tayari tunaingia katika siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo malaika wa kwanza anaambia watu ibada ya kweli ni Jumamosi, hukumu imeanza. Anza pia kufanya nini? Kumcha Mungu na kumtukuza. Kwa njia gani? Ulaji mzuri na unywaji mzuri na uvaaji mzuri. First angel's message. Ukikataa hapa, anafuatia malaika wa pili, anakuambia wewe umeanguka. Fallen is Babylon. Umekataa Sabato, maanake amri 10 za Mungu. Umekataa ulaji mzuri, umekataa kuvaa kuzuri, race reformation, health reformation na ibada ya kweli umekataa, na umekataa investigative judgment. Fallen is Babylon. Hiyo ni maonyo unapewa, umeanguka kwa kukataa hapa. Ukikataa pia huyu, kuna hukumu inakuja. Unapewa hukumu gani? Malaika wa tatu mstari wa 9 Ufunuo 14 anasema hivi:
Na mwingine malaika wa tatu akisema kwa sauti kuu, Mtu awaye yote.
akafuata nani? Sasa mwanadamu yoyote ambaye umekataa huyu ujue malaika wa kwanza, ibada ya kweli, hukumu ilianza 1844. Umekataa Great Reformation, ulaji mzuri, health reformation. Sikia sasa, naambiwa hivi: mtu awaye yoyote
Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama,
ina maana kama utakosa kumsujudia Mungu wa mbinguni mmoja peke yake, lazima utaingia kwa mnyama. Twende.
Na sanamu yake,
Pia utaingia katika sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
Na kama utaabudu mnyama ama ukose kuwa kwa mnyama, ukuwe kwa sanamu yake, moja kwa moja utapokea chapa ama alama. Mnyama ni serikali, mnyama ni serikali, papacy, Roman system imeambiwa pale ni mnyama, alafu sanamu ni muungano wa makanisa WCC, World Council of the Churches, ama katika nchi ya Kenya NCCK, Baraza Kuu la Makanisa la Kitaifa.
Ya uongo.
Kwa hivyo wakati unaungana hayo makanisa, kanisa lako likipatikana ndani ya ile baraza, kwa hiyo mchungaji wako aliandikisha kanisa lako akasajili pale, elewa wewe tayari umeingia katika sanamu ya mnyama. Kwa hivyo na hao watu ni wale wamekataa health reformation, race reformation, Sabbath reformation na investigative judgment. Lazima utaingia kwa mnyama ama sanamu, na matokeo yake utapokea chapa. Chapa ni Jumapili. Jumapili ndiyo muhuri wa huyo mnyama. Muhuri. Mungu ako na muhuri Sabato, Shetani pia ako na muhuri Jumapili. Sasa wewe lazima uangukie kwa hayo makundi matatu. Uko sehemu gani? Ukikataa first angel's message, ukatae second angel's message, basi ya tatu lazima utaingia katika makundi hayo matatu, utapatikana. Hakuna neutral ground kwa mambo ya Mungu, hakuna neutral ground. Lazima utajikuta umeingia katika sehemu mojawapo. Kwa hivyo huo ni ujumbe ambao tumepewa tuonye watu wasijikute wanaasi Mungu kwa kuasi huo ujumbe wa malaika watatu, maana hukumu imekaribia, hukumu imekaribia. Na kama hukumu imekaribia, ina maana pia kuna kurudi kwa Yesu mara ya pili, kuna kurudi kwa Yesu mara.
Hapo napo inakuwaje? Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 14 mstari wa 15, Biblia inatuambia nini?
Inasema hivi, na malaika mwingine akatoka katika hekalu,
Malaika mwingine akatoka katika hekalu
akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu,
anamlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi katika juu ya lile wingu,
tia mundu wako ukavune,
tia mundu wako ukavune,
kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja,
maana saa ya kuvuna imekuja,
kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Mavuno ya nchi yamekomaa.
Na yeye aliyeketi juu ya mawingu
Yeye aliyeketi juu ya mawingu
akautupa mundu wake juu ya nchi,
akautupa mundu sickle juu ya nchi. Twende.
Nchi ikavunwa.
Nchi ikavunwa.
Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu.
Kwa hivyo ujio wa Yesu mara ya pili kunakuja kuvuna. Tayari nchi mavuno yamekomaa, na anapotupa mundu, mundu unavuna mavuno ambayo yako tayari. Yale ambayo ni magugu na vitu vingine zitakusanywa kwa ajili ya kuchomwa. Hapo ni baada ya kusikiliza. Maana katika Revelation chapter number 14 kuna malaika kama sita, ingawa watu wamekwama kwa malaika watatu peke yake. Malaika wa huyu ni watano anaambia Yesu vuna. Yesu ndiye ataonekana katika mawingu akija mara ya pili, na ataonekana na mundu mkali mkononi mwake, na atakuwa vile vile sickle, mundu mkali na fimbo ya utawala. Kwa hiyo atakapokuja atakuja kama mfalme wa wafalme kwa ajili ya kuvuna mavuno ambayo malaika wameweza kutembea wakionya watu kupitia watumishi wake. Maana wale wanavunwa baada ya kuandaliwa na malaika, ujumbe ambao tumepewa katika Three Angels Message ndio unaovuna dunia. Aidha kwa kukubaliana huo ujumbe na kutembea ndani ya huo ujumbe, unakuwa miongoni mwa mavuno yatakayovunwa na Yesu yakiwa yameiva ama yamekomaa, au utakuwa miongoni mwa wale, kama utakataa ujumbe huo, utakuwa miongoni mwa wale wanavunwa mara ya pili. Kivipi? Endelea na andiko.
Endelea kusema hivi, kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu.
Baada ya malaika mwingine akatoka, huyo ni malaika wangapi? Tumepata watatu au ni watano sasa.
Watano.
Anasema hivi,
Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali.
Yeye naye ana mundu mkali pia, ako na chombo cha kuvuna malaika. Kumbe kuna Yesu atavuna watakatifu na pia kuna malaika wa kuvuna wenye dhambi. Twende.
Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto,
Yule mwenye mamlaka juu ya moto,
naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali,
Sasa yule malaika mwingine anamlilia malaika huyu wa kuvuna wenye dhambi, anamlilia afanye nini?
Akisema, Tia mundu wako mkali, ukachume vichala vya mizabibu wa nchi,
Nini? Tia mundu wako mkali, ukachume vichala vya mizabibu ya nchi,
maana zabibu zake zimeiva sana.
Zabibu zake zimeiva sana.
Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi,
Malaika akatupa mundu wake ama sickle hata nchi,
akauchuma mzabibu wa nchi,
akauchuma mzabibu.